Hiyo ni video ya penati ambayo imesababishwa katika mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera. Uliona namna ambavyo wachezaji wa Kagera ama walinzi wa Kagera walivyomweka mtukati Fiston Kalala Mayele na mwamuzi kutafsiri kwamba ni mkwaju wa penati. Unatazama hiyo ni move. Sasa wachezaji wa Kagera wengine wanalalamika, wanaona kama mwamuzi hakuwa fair upande wao, mwamuzi amebeba labda Yanga, mwamuzi amefanya ni hivi na vile. Kwa hiyo unaweza kuona hata video inaonyesha kocha wao Mecky Maxime akiwa anacheka, kwa maana naye ni kama hajaridhishwa na kile ambacho kimetokea katika tukio hilo la mkwaju wa penati ambalo Yanga ndilo ambalo wamefunga goli la kuongoza. So kama unavyoona hiyo ni video ambayo inaonekana kwamba wachezaji wawili wa Kagera walimweka kati Fiston Mayele na ndio inaenda kuzaa penati. So wachezaji wa Kagera wanaanza kulalamika kuona kama hawakuonewa, wanaona kama wameonewa kwa kile ambacho kimetokea. Aina ya refari alivyopiga mkwaju wa penati, wachezaji wa Kagera wameenda kuleta ile kulalamika, ni kama wanaona haikuwa sawa kwa mwamuzi kutoa penati, wanahisi kama ni penati rahisi. Sasa wewe mtazamaji unaitizama sasa hivi hii video itizame, alafu kisha unaweza kudondosha comment yako ukasema ni kweli ni penati ama sio penati, ni kweli Yanga walideserve kupata penati ama sio kudeserve kupata penati, kwa sababu hata wewe pia una maoni yako na mmoja ya mashabiki ambao mnafuatilia mpira na mnapenda mpira, mnatamani vitu vyote viwe sawa, mnaweza mkadondosha comment zenu hapo kwa kuona kwamba no bwana, ile haikuwa penati, mwamuzi amefanya ndivyo sivyo, labda kweli ilikuwa ni penati ama mwamuzi aliongopewa na Mayele namna alivyojidondosha hivi na vile. Unaweza kudondosha komenti yako, lakini pia usisahau kicheko cha kocha Mecky Maxime ambaye anacheka akiashiria kwamba kile ambacho kimefanyika hakikuwa sawa. Kama unavyofahamu ukiwa unacheza na timu hizi kubwa mambo kama haya yanakuwa yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo yote anaweza kaamini, yote anaweza kudondosha komenti yake hapo kujua na kukosoa kwamba ilikuwa ni penati na kama sio penati ilikuwa ni nini. Video ndio hiyo inaonyesha tukio zima la penati ambalo wachezaji wa Kagera walilalamika kuona kama mwamuzi hakuwa upande wao, mwamuzi hakutenda fair. Kwa wachezaji wengi wa Kagera walimfuata mwamuzi kumwarasi kwamba yes, lakini haikuwa penati, ni nyepesi. Kila mmoja ana maono yake. Mchezaji uwanjani anaweza kuona tofauti na anoka nje, au anaweza kuona tofauti na refari. Refari pia anaweza kuona tofauti na mchezaji na shabiki ambaye anakaa nje na anatizama kwenye marudio. So wewe shabiki ambaye unaangalia sasa hivi unaweza kudondosha comment yako kusema kwamba kweli ni penati ama sio penati, na kwa nini sio penati, na kwa nini iwe penati. Kama umeona hiyo ni video ambayo nimependa kushare na wewe. Meki anakiwa anacheka. Najua kabisa unapocheza na hizi timu mazingira kama haya yanakuwa yakitokea mara kwa mara. Yanga wako mbele kwa mabao 2-0, mabao yote yakifungwa na Stephane Aziz Ki. Moja ndio hilo la kwanza ambalo likifungwa kwa mkwaju wa penati, na hilo ndio tukio lake. La pili, Aziz Ki amepiga goli mbali kweli kweli na kusababisha Yanga kuongoza goli 2-0.